Ni tuliona juzi ya kwamba kuna mpango kubwa imeletwa mambo ya nyota hii, ya mambo ya nyota hii ya vijana watatafutwa kwa kila ward wapatiwe pesa. Mimi nataka kusema hivi, sio ni difference ya hiyo kitu na Hustler Fund, na mimi naona in my view itazama kama Hustler Fund kwa sababu hii vitu yote ukifanya vitu political, yani mambo iliharibika, meli ilitupa laini, ndege imepoteza direction, inaenda kuchimba chini. Anything you do now because itafanywa politically na wale watu watatafuta politically. My thinking is that vile tu Hustler Fund imekunywa maji, watu watachukua hiyo pesa wapotee nayo na hakuna kitu ya maana, because anything you do politically and economic empowerment cannot work. So I'm sorry, I don't know how far it will go, but we wish you the best. Lakini mambo ya pia Mheshimiwa Raila, mimi nataka niombe, Mheshimiwa Raila is about 80 years, eh. Mimi ningependa tuheshimu mzee. Mambo ya afya ya Mungu, mambo ya afya na uhai ya mtu ni mambo ya Mungu. So I wouldn't want to be part of anything discussing health ya mtu. Uhai na mambo ya afya ni ya Mungu nani. So me I would rather mambo ya afya na ni, lakini pia ukiwa public figure information is important. Ambia watu venye kunaenda. Ambia watu kumeenda hivi, kukaenda hivi, because a public figure is a public figure. You owe people an explanation. So ile timu iko karibu na Mheshimiwa Raila pia, ambia watu mkubwa ameenda, amekuwa hivi, usipige picha ya kwamba ati ako Dubai na ile hapo nyuma inaonekana ako London, eh? Ako hospitali London. Na wewe unasema ana relax Dubai. Please. This clarification is very important ndio tukue pamoja. Ya mwisho ningependa kusema tumeandika barua na mawakili wetu kwa IEBC. Tuna maswali kidogo tu ya hii mambo ya voter registration. Na sisi tumesema ya kwamba wale vijana tunataka wachukue kura hawana pesa. Ukiambia waende kwa 290 constituencies, it's not possible because hawana fare. Ukiambia mtu atoke Tipis, atoke mwisho wa lami, aende Njoro, akachukue kura na hana chakula ya kukula, hana fare, atakaa Tipis. Ukiambia mtu atoke Waseges, huko boda ya Baringo, akuje Subukia akachukue kura, itakuwa very difficult. Waambie mtu atoke Mayera, atoke Mai Mahiu, atoke huko flyover, huko Naivasha East, huko Ihindu, atajiuliza mara mbili. So let us not blame the young people. Hakuna mahali vijana wamekosea. As a matter of fact, sisi kama viongozi tumeambia nani IEBC waache hii mambo ya kuweka watu kwa 290. Waweke ile mass voter registration, watu waende na kit, every ward ikuwe na kiti tatu. Waanze kuingia kwa makanisa mahali watu wako, waanze kwenda kwa mahali ya mpira, waanze kwenda kwa tournaments. That is the appeal we have. Number one. Number two, hii mambo ya kuangalia macho ya watu sisi hatutaki. Hatutaki kuangalia macho ya watu. Sisi kama watu hawatatuambia, tumewaandikia watuambie kwa nini wanaweka macho. Mimi nikichukua kura 2013 ile fresh registration, hatukuwekwa, hatukuangaliwa macho. Vijana wetu wanawekwa macho. So swali ni kwamba hatukuwa tunajua, tulijua Monday, hukutuambia ni kwa nini wanaweka watu kwa macho. Nobody knows why. People are being suspicious because hamkutuambia why the additional feature. Number two, sasa niulize, kama kijana anachukuliwa macho na anachukuliwa biometric, ni gani itatumiwa kwa uchaguzi? Na kama either can be used, why do for both? Kama mtu atupatia sababu mzuri ya IEBC, mjitayarishe tuondoe hiyo mambo ya macho, watu waende wakaangaliwe vidole, sisi wote tukutane kwa debe. That is very important. Now, kuna hii mambo ya old BVR kit enye mnaleta ingine ambayo tayari iko na data ya mtu, vitambulisho na nini, the new one, the KIEMS kit. Swali ni je, kama nyinyi ndio mna load ID za mtu kwa hii na mkikataa kuload zote, suppose you do less because of suppression. So zile maswali tumeuliza, mtuambie hii mambo ya hii new KIEMS kit venye itafanya kazi. How will it work with the others? Kwa nini inakuwa preloaded na mambo ya ID? Why can't we use the earlier one, and what are the safeguards we are going to have? Kwa hiyo hiyo ni mambo ambayo tunataka kuuliza ya kwamba tufanyie vizuri, ndio tuweze kuendelea mbele. Otherwise hii mambo ingine tunasikia siasa na mambo ingine yote, mimi nataka kuambia watu wetu ya Nakuru na watu wetu wa Kenya, mahesabu imemalizika tayari. Hakuna jambo ingine watu wanangojea. Sisi wote tunangojea mambo ya one term. Opposition is united na watu wote wakutane kwa debe. Either ni mlima ama ni coast ama ni wapi, chama yote iko na uhuru ya kuingia. All what we are saying, Wanjiku anajua ni chama gani atapiga kura na atapigia viongozi wake na chama gani. That is what is the most important. Hii mambo ingine ya kiongozi nani na nani, the only thing we must do sisi, tukiona mtu ambaye amekoroga hapa, anataka kuruka hapa akisema bado ni opposition, tutasema hapana, huyu ni mtu mbaya. Mtu kama amekuwa agent, Wa kusumbua watu kwa chama ya DCP, amekuwa agent wa huko nje, na mwingine amekuwa na mambo naro yake peke yake, akoroge huko ndio aingie hapa. Huyo tukijua anasema hivyo, we have a right to shout kusema huyu hatakai mtu mzuri na hawezi kuacha hapa DCP apotelee pale. Hapana. Sisi tukisema mtu ni mbaya, hatujasema ati principal ndiye mbaya. Hawa ni watu lazima waondoke. That's a fact. Hawezi kuwa agent hapa wa kusumbua, na mwingine alikuwa anataka aseme yule akuwe president ndiye yeye akuwe automatic running mate kutoka side hii. Ikishindikana anaanza kupiga makelele. We must, lazima to root out watu wenye wanakaa kutumiwa. Anybody who can be seen to be used by the devil, we don't want in one term. Huyo lazima aende, tubakie na watu straight. That's all what we are saying. Lakini about parties, chama yote ingie ground. Wanjiku anajua ni chama gani atachagua watu nayo. And that is what is the most important thing. All what we are saying ya kwamba tutaendelea kuangalia mambo hapa. Kazi ya Senate ni kuangalia mambo ground na kusukuma mambo national. Kuangalia ni mambo gani tunaweza push huko, maofisi tunaweza ingia, mambo tunaweza ng'ang'ana huko, ndio watu wasaidike kwa sasa. For now, what we are saying is minimum survival. To survive tu. Watu wangu wacheni waambie, let's have all the hope. Wacha tuvumiliane pole pole tu. Mungu atatusaidia. Imebakia miezi 3 sasa hii, tumalize hii, tuingie Januari, ni mteremko mpaka mwisho. Hapa Nakuru tutasaidia watu ya Narok town mambo ya by-elections, tutasaidia Baringo mambo ya by-elections huko, tutasupport Gideon Moi huko, na pale tutasaidia Maskonde candidate wetu wa DCP Narok town. Hao ndio majirani wetu. And finally Nakuru, may we live in peace. Sisi tunataka amani. I have kept saying this. Kiongozi yeyote ambaye Mungu amempatia uongozi ya kuongelesha watu 10 na hana na ana ukabila na si mtu ya amani, that is the wrong candidate to have. That's the wrong leader to have. Sisi tunataka tuhubiri amani hapa. Nakuru is unique. This is the face of Kenya. Kila mtu anaishi Nakuru, we have to respect each other. Kila mtu akuja na chama yake, auze sera. Finally tupige kura tarehe 10 na tarehe 11 mtu aende kazi yake. We have a way of living in Nakuru here. Hata politics ikikuja, now we are mature. We can know. Hapa tunataka viongozi wetu wakae namna hii namna hii, and we cannot have, hatuta tukubali tena mambo ya vyama itugawanyishe kama Nakuru. We are going to be straight na tutaenda vizuri na tutaenda kuang'ang'ania. I am committed myself, I'm focused ya kwamba mahali yote Nakuru inatajwa, the second biggest county after Nairobi in terms of GDP ni Nakuru County. We must have the dream ya kwamba ile rasilimali zote tunatuma Nairobi itarudi hapa, na hiyo ndio representation, hiyo ndio kurobi na resources zirudi Nairobi, and that is my work. Hiyo ndio kazi nimeanza immediately saa hii, nitaenda nayo mbele mpaka baada ya uchaguzi na tutazidi kushikana pamoja. Asanteni sana watu wa Nakuru, may we live in peace. Tukae kitu kimoja na tupendane na msistuke, mambo iko sawa. Mungu atatusaidia. Political competition is not enmity. Sisi tutaenda kwa debe tumalize, alafu tuendelee na hapo mbele. Asanteni sana.